Nyakati za Bwana Yesu, yeye ndiye aliyekuwa anawapa chakula watu maskini na wenye njaa. Nyakati hizi watu maskini na wenye njaa ndio wanawapa chakula mitume na manabii wenye kipato kuliko wao. Ni manabii na mitume wa mchongo ambao hata Biblia ilivyotabiri. Lakini kwa kuwa tupo kwenye kizazi tajiri kwa ujinga na maskini kwa maarifa, hatuoni wala kusikia. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Kwa majina naitwa Catherine Maiko, ni mzalio, ni kabila langu ni mtu wa kusini. Nimemtafuta kaka Mkoi, nina shida pia katika uongozi wa EFM, naomba mnisaidie. Nina matatizo makubwa, ninaishi na jini ndani ya mwili wangu huu mwaka wa 8. Nimezunguka sehemu nyingi mbalimbali kwa wachungaji, kwa maostazi nimeombewa, lakini hali iko pale pale. Kilichonigusa zaidi paka nitafute mkaka Mkoi nije nitoe historia yangu, sababu jini linanifanya nikilala katika ndoto inaingia ndoto kuwa ninatoa harufu mbaya mdomoni pia na kwapani, na hiyo hali ninaiona katika mazingira haya ya kawaida. Kwa hiyo historia yangu ndo hii hapa ninaelezea. Mimi ni mwenyeji wa kusini, nilikuja kumzaa mtoto wangu. Nilipokuja kumzaa mtoto wangu nikaja siko, nikawa nasikiliza maombi. Nilipokuwa nasikiliza maombi nikaja nikapandisha. Nilipopandisha nipiga kelele sana, watu wakaja. Walivyokuja kweli nikaja nikatulia. Nikakaa. Baada ya muda ile hali ikaja ikafumuka. Nikaanza kupandisha siku kutwa mzima. Ikaja hiyo hali siku hiyo ikaishia hapo, nikaendelea na maisha. Siku zinavyozidi kwenda, mwanangu alikuja aliumwa, alikuwa anaumwa kila wiki, anaumwa. Nikawa naenda hospitali kila wiki, sina raha. Mwisho wa siku nikaenda kwa wifi yangu, nikaenda kule, baada ya kutoka hospitali nikaenda kwa wifi yangu. Wifi yangu akaniambia kuna ustazi anataka kuja hapa, aje amwangalie mwanangu. Na mimi nikamwambia basi haina shida, kwa kuwa na mimi mwanangu anaumwa, basi wote waangaliwe. Sawa kweli. Yule ustazi alivyokuja ikabidi pale amwangalie mwanangu, akasema kuna kitu kinamsumbua ndani ya mwili, inabidi kitolewe. Nikaambia basi sawa. Kweli siku akajipanga, akaja. Yule wifi yangu alikuwa ni mtu wa majini, kwa akawa amemwambia wafanyaje apandishe. Alivopandisha kweli akamwambia na mwanangu naye ana tatizo, ana kitu anatakiwa nini atolewe ndani ya mwili. Baada hapo akarudi upande wa kwangu mimi akaniuliza, kwa nini wewe unajiona ni mzima? Mimi nikamwambia yeye najiona ni mzima. Akasema hapana. Hivi kwa nini unaona kwa kuwa yani hauolewi, wenzio wote wanaolewa, wewe umekaa tu kwenu? Mimi nikamwambia sijajua tatizo ni nini. Na ukiangalia kweli huko nyuma nilikuwa nikikaa na wenzangu wananiambia, yani wewe hutoolewa, utaishia hivyo hivyo kwenu. Wenzio wote wataolewa, lakini wewe pale kwenu utaendelea kukaa mpaka wazazi wako watakuchoka. Umeona? Basi alivyoniambia vile kuwa nina tatizo, jihangaikie. Mimi nikaona ni kweli, kwa nini watu walikuwa wananiambia hivi? Basi nikaanza kuhangaika kwa ustazi mmoja. Akawa amenipa dawa ya kunywa na ya kupaka. Siku hiyo nilivyolala nikaanza kuota nipo makaburini, nimekaa, ninapika nyama, ninakula nyama. Umeona? Hiyo hali ikawa inaendelea. Ikaendaenda, nikaja nikaolewa. Nilivyokuja kuolewa, nilivyoona zile ndoto zinaendelea, nikaanza kuhangaika kwa viongozi wa dini. Nikaenda kwa Mwamposa pale. Basi nimehudhuria hudhuria, hali iko pale pale, nikaachana nako. Nikaenda kwa Richard Mwacha, nikahudhuria hudhuria, hali iko pale pale, nikaachana nako. Nikaanza kuzunguka kwa mashehe. Kweli nikampigia kaka mmoja hivi, alikuwa anauza samaki, tulikuwa tumezoeana, nikamwambia mimi nina shida mwilini, umeona?
Kwa nitafutie mtu kama anaweza kutoa jini anitoe. Akaniambia basi sawa nitakutafutia. Kweli akanitafutia. Nilipotafutia nikaenda. Nilivyoenda pale akaniambia mimi nitakutoa, lakini nitakutoa kwa 150,000. Siku hiyo hiyo jini linaondoka. Nikamwambia mimi 150,000 sina, nitatoa 50,000. Akaniambia basi sawa njoo. Kweli mimi kesho yake nikaenda. Nilivyoenda nilienda na mwenzangu. Kufika pale kweli akamuita akaja, lakini akawa tu anamwambia tu kwa mdomo toka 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 toka. Basi tukamaliza hapo tukaondoka. Nilipoondoka nikawa nahudhuria pale kuchukua dawa, lakini hali iko pale pale. Nikaona sasa hapa naona jipya hakuna. Nikaama, nikawa nimeenda Mwenge. Kuna shehe nilionaga tu kwenye TV anatoa matangazo. Unaona, nikachukua namba nikampigia, akaniambia kuwa yuko Mwenge, kabidi nikahudhuria pale. Nilivyokuwa nahudhuria pale nikamuelezea tatizo, akaniambia basi sawa, leta 70,000 nitakutibia. Kweli nikapeleka 70,000, akawa ananitibia, ananiagiza hiki, lete kuku, lete hiki, ananisomea dua. Akawa tu anakuja anapandisha, anasema huyu binti mimi kweli nimeingia ndani ya huyu mwili, huyu binti nimemvurugia mengi. Kuna mwanaume alimpenda, nimemvurugia. Na huyu binti nimemtia giza, hataonekana popote, hatopata kazi wala yani maisha yake yeye atakuwa ni ovyo ovyo. Akikaa akinung'unika, mimi kwangu mimi ndo furaha. Akikaa analia, akienda nini kazi, akitafuta kazi, akikosa, akija analia, kwangu mimi ndo furaha, hataonekana popote. Basi ikabidi nikawa nahudhuria pale, nikaona hakuna jipya. Kweli tukatoka. Kuna mdada yeye mwenzetu na yeye alikuwa na matatizo, tukawa tu tunahadisiana, akasema kuna mtu yuko Morogoro, mimi nimeenda nimepona kule. Tukasema sawa. Nipo na mwenzangu na yeye ana matatizo yake. Kweli tukatoka, tukachukua namba ya simu tukampigia, akasema njoeni nitawatibia. Kaambia basi sawa. Kweli tukaenda mpaka Morogoro. Kufika Morogoro kule tukalala. Kulala asubuhi tukaingia kwenye tiba. Yule mtu hatukumuelewa kwa sababu ukifika pale utakuta tu kuna sehemu kapaficha, anachukua vitu, anachukua kitu kule, utaona anakunini wewe mwilini, alafu anakuja anavuta hivi inakuwa ni kamba, anakwambia nimekutoa. Umeona? Basi tulipotoka huko nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia sasa mimi mbona sielewi, hata kama huyo jini anatolewa kwa staili hii, mbona mimi sijawahi kuona. Umeona? Akasema mimi mwenyewe nimeingia, lakini naona tu sijui kachukua kidude gani kwa nikwaruza. Basi nikamwambia hapa naona tumeliwa. Kikubwa zaidi kinachoniuma nauli. Nauli kutoka Dar es Salaam mpaka huku Mikumi ni gharama. Katikati hapo tunakula. Kwa mimi naona tu kama hela tumepoteza, cha kufanya hapa hakuna cha kulala, tuchukue nguo zetu tu turudi Dar es Salaam. Sawa, tukawa tumerudi Dar es Salaam. Tuliporudi Dar es Salaam, mwenzangu na yeye akawa anahangaika huko, labda akipata mtu anakuja kuniambia nimepata mtu hivyo. Basi tukaja tukasema sasa hivi tukipata mtu tusiende pamoja, kwa sababu tunafanyaje? Tunatupa hela wote. Kwa anaenda mmoja au akiona hakusomeki tunakuja tunaambizana. Nikamwambia basi sawa. Basi yeye akahangaika hangaika huko pwani akapata mtu. Akaniambia kule kuna mtu. Umeona, nikamuulizia kwamba anatoa jini. Akasema yeye, kwa inabidi uende. Wapi? Akaniambia wewe mtu anapatikana Ununio. Nikamwambia basi sawa, ngoja niende. Kweli nikaenda. Nilivyoenda pale akaniambia ngoja basi nipe 10,000 tuangalie kama kweli huyo ni jini tujue anasemaje. Nikamwambia basi sawa. Kweli mimi nikatoa 10,000. Nilivyotoa ile 10,000 ikabidi amuite. Alivyomuita akaja, akamwambia mimi nimeingia tangia yupo mdogo, huyu binti nimemtia giza hataonekana popote, mwili wake ni wa giza tu. Umeona? Na hapa alipo akikaa muda wote anatoa harufu mbaya, ananuka ni mimi, na ataendelea kunuka maishani mwake mote.
Umeona? Kweli akamwambia nenda, akaondoka. Kweli akaja, mimi nikaja nikakaa sawa, akaniambiaje? Bwana, hili tatizo mimi siwezi nikakuongopea kwa sababu umeliwa sehemu nyingi hela. Mimi sitoweza kukuongopea. Yupo mtu anatokea Zanzibar, yeye anaweza kufanyaje? Kutibu. Basi ikabidi akaniambia ngoja nimtafute. Akamtafuta, alivyomtafuta kweli akapokea. Alipopokea akasema mimi niko Zanzibar sijarudi Ununio. Umeona? Kwa hiyo akamwambia hapa kuna mdada ana shida. Kwa hiyo ana jini mwilini ataka kutolewa. Akasema mpe makombe, akasema hamna, huyu kanywa makombe sana. Umeona? Kwa hiyo hataweza tena mimi nimpe kombe, bora tu wewe uje mtoe moja kwa moja, shida yake ni kubwa. Akasema mimi nisipo huko. Basi akamwambia mimi nitamwambia amsubirie, afanyaje? Akusubiri wewe asiende popote. Sawa kweli. Akaniambia bwana dada huyu yuko Zanzibar, inabidi ukae umsubirie mpaka atoke huko aje. Umeona? Ila nakusihi mwanangu usiende popote, usihangaike popote pale. Nikamwambia basi sawa, mimi nitasubiri, kutokana kama tatizo lipo mwilini ndani ya miaka 8, nitashindwa kusubiria miezi 2, hata ikiwa 3 nitasubiria. Akasema basi sawa. Kweli kaka, nikaanza kumsumbua yule baba, nikamwambia vipi yule mtu unawasiliana naye? Akasema amesema atakuja tarehe 10. Umeona? Ya mwezi wa 8 mwaka huu. Basi akawa yule nikamwambia basi sawa, haina shida, mimi nitakaa nitamsubiria. Kweli ilivyofika tarehe 11 nikamtafuta. Akaniambia atakuja tarehe 29. Na akaniambia basi haina shida, itabidi kwanza nimpe namba yako ili muwe mnawasiliana. Nikamwambia basi sawa. Kweli akachukua namba yangu akampa. Kweli akanipigia, vipi dada? Nikamwambia safi, nimesikia una shida. Nikamwambia mimi kweli nina shida, nina jini, ila akiitwa anakuja na anazungumza. Akasema basi haina shida, nisubirie mimi mpaka tarehe 29 anakuja. Sawa. Tarehe 29 ilivyofika mimi nikamtafuta, akasema sijaja. Basi nikamwambia kwa hiyo lini? Akasema mimi nitakuja tu, haina shida. Nikamwambia haya, nikatulia. Kweli mpaka ikafika tarehe 30 ya mwezi wa 8 akawa hajatokea. Kweli nikakaa mwezi huu, basi nikakaa akawa siku nikawa nimemtafuta. Nilivyomtafuta akaja. Akaniambia mimi nimekuja, lakini nimekuja kwenye msiba Bagamoyo, nimekuja kuani. So umekuja kuani na siku 5 tu nitaondoka. Nikamwambia sasa itakuwaje na mimi nimekaa muda mrefu sina raha. Umeona? Umeona? Akasema basi haina shida, mimi cha kufanya nitakutoa tu, wewe jipange ndani ya siku hizi 5 uje. Nikamwambia basi sawa. Kweli nikajipanga nikaenda. Nilivyoenda kule kweli nikamkuta. Nilivyomkuta akaniambia basi subiria. Kweli akaniambia jina lako nani? Nikamwambia pale. Haya, akachola chola hapo. Akasema basi ngoja nimpandishe jini wangu. Akampandisha. Kumpandisha, mimi nikaongea naye, akaniambia basi kachukue nini, chukua dawa hii ukatumie, ila ninakuagiza vifaa. Unaona? Leta kuku wawili au kama utanunua wa kike walete watatu. Haya, na hapo gharama kukutibia itakuwa 150,000. Ulete na nazi nyingi nyingi kama 10 hivi. Nikamwambia basi sawa. Kweli mimi nikarudi, kulikuwa na akiba yangu, nikachukua nikaenda. Nilivyoenda kule nikafika siku huko nikanunua nao kuku, nikanunua na nazi. Kweli akaniambia basi nitakufanyia sawa. Kufika jioni kweli ikabidi pale wakatoa mangoma yao wakaanza kupiga pale, umeona? Kweli mimi nikapandisha, akaongea hapo alivyoviongea. Ikabidi pale baadaye akamchukua kuku akaniambia njoo huku.
Akaniogesha maji pale. Muona? Akaniambia basi nenda kapumzike. Nikamwambia basi sawa. Kweli nikakaa tukalala mpaka kesho yake. Kufika kesho yake nikakaa mpaka mchana. Basi akaja akaniambia mimi hapa nilipo najisikia homa. Kwa kama najisikia homa natakiwa uende nyumbani. Mimi nikamwambia wewe uliniambia kwamba inatakiwa nikae siku 3 huku. Sasa imekuwaje tena unaniambia leo kwamba niondoke? Mimi nimejipanga ndani ya siku 3 na kama hata kuaga nimeaga kule nyumbani kwamba mimi nakuja kukaa siku 3. Akaniambia ndio hivyo, mimi najisikia homa, wewe nenda nyumbani, kuna dawa tu hapo nitakupa, nenda ukatumie. Sawa. Akaniambia nitakupa dawa ya kuharisha, nikamwambia basi sawa. Basi nikachukua zile dawa, sikutaka kupinga kwa sababu yeye ndo aliokuwa ananitibia. Nikarudi. Nilivyorudi akaniambia ile dawa nichanganye na nazi, nikanunua nazi, nikaikuna, nikapika kama mafuta, nikachukua na ile dawa ilikuwa magome tu, nikayatia mule, kweli akachemka, kuchemka mafuta nikachuja, yale mashudu yalobaki nikawa nalamba. Kweli nikakaa hapa nikasikia tumbo linaniuma. Tumbo limeniuma uma, baada ya muda kadhaa nikaanza kuharisha. Niliharisha maji, niliharisha kwa muda mrefu, usiku sikulala, naharisha tu mpaka asubuhi naharisha. Mwenye shida mwenye shida, hata ufanyaje, ikabidi tu niendelee kulamba ile dawa. Nilivyoendelea kulamba ile dawa bado ile hali ikawa inaendelea, nimeharisha maji mpaka basi nikasema sasa kinachoniuma zaidi, mwanaume wangu kanikataa kunitibia, na banabana hela ya kula ndo napita kutibiwa. Haya, hapo hapo bora nimpate mtu wa kueleweka nitibie nipone. Hakuna, mambo yako pale pale. Sasa mbona hili tatizo kubwa? Nikasema tu ngoja nifanyaje, nitafute tu msaada kwenye maredio humu, nasikia wenzangu wanasimulia, ngoja na mimi nitafute. Kweli nikasikia EFM, nasikiaga kipindi cha naniliu, kipindi cha genge, ikifika saa 4 watu huaga wanasimuliaga simuliaga saa 4:30, ngoja nisikilize. Kweli nikasikiliza, nikapata namba ya kaka Mkoi, nikasema ngoja nimtafute, nikajielezee tu, sababu hii hali tayari ishanibana ndani ya miaka 8, ni mtu wa kutupa hela tu, hakuna kinachoeleweka na hakuna mganga anaonitibia nikapona. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba Watanzania wenzangu, kinachonifanya zaidi paka nije kuongea hapa na kaka Mkoi, nitoe simulizi. Nikikaa hali yangu sio mzuri, nikilala usiku naotea ndani ya ndoto kuwa ninatoa harufu mbaya mdomoni, nikiongea na wenzangu natoa harufu mbaya mdomoni na kwapani. Na kweli katika mazingira hayo nayaona, inafikia stage nashindwa mpaka kwenda kwenye misiba, kwa sababu niliendaka kwenye msiba nimekaa ndio hivyo natoa harufu mbaya mdomoni, hata nikibana mdomo harufu mbaya inatoka mdomoni. Utakuta huku wanakaa wenzangu wananisema, mimi roho inaniuma, nashindwa hata kuhudhuria misiba ikitokea, kwa sababu tu naona kama naenda kujidhalilisha. Nimekaa na wenzangu natoa harufu, naona tu kama wenzangu wanavyonisema, mimi roho inaniuma. Inafikia stage mpaka watoto mtaani nikipita wakisikia ninatoa harufu mbaya wananiita mimi ni dampo. Dampo hilo linapita. Roho inaniuma sana. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu mnisaidie, yeyote anaofahamu awe mganga, awe shehe, awe ustazi, awe kiongozi yote wa dini, kama anaweza kunitoa hili jini anitoe. Sina raha katika maisha yangu mimi, mpaka nasema Mungu, bora ungeniumba kwa mimi mdudu nikapata tu kule, mpaka nasema Mungu nichukue mimi nife, naishije hivi ninanuka mbele za watu, ninatoa harufu mbaya. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu mnisaidie, maisha kwangu yamekuwa magumu, nikifanya biashara ulipo kwa mtihani, na nikilala hivi kwenye ndoto naotea, ndio hivyo utakuta labda nampigia simu mtu apokei, ananiambia ni mimi, na huwezi kunanilii kufanya chochote, nitaendelea kukutesa. Roho inaniuma sana.
Naomba Watanzania wenzangu mnisaidie. Yeyote anayofahamu kunitoa ili jini anitoe na mimi niishi maisha ya amani, kwa sababu tu mume wangu amenikataa, ana nia ya kunitibia, ameniambia mimi sitoweza kutupa hela. Naomba Watanzania mnisaidie, yeyote anayeweza tatizo la kunitoa tu niendelee tu na maisha mengine. Asanteni sana Watanzania wenzangu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.